Mganga jeshini.
Kwa jeshini tunaenda kumtoa nani mapepo?
Mgawani kwangu amebadilisha majini wanajeshi.
Sasa unanipeleka mimi kule ofisini sijamwacha mtu. Unanipeleka tu mimi kilingeni pale hamna mtu wa kusimamia ofisi.
Wewe mganga naye.
Wataniibia vibuyu. Sasa unanipeleka.
Sasa. Kwanza nimechoka.
Sasa wewe unanipeleka wapi?
Mganga nani pishi? Sasa hiki umenipa cha nini na kwanza fikiri na mimi mwanga.
Sasa wewe si ndio nielekeza unanipeleka wapi?
Hapo.
Wapi sasa hapo tu hapo.
Hapo jirani.
Tangia kuwa unaniambia hapo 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 hapo.
Hapo jirani tu mgawani kwangu.
Mimi nazunguka na nguo za kazini hizi.
Sawa, mgawani kwangu mimi huko kuna shida. Mganga je nikwambie. Mgawani kwangu mganga. Hey, kuna shida.
Sasa si ndio nielekeze shida ya nini? Umesema majini.
Watu ungeenda kwanza.
Sasa tunaenda tu tunaenda tu tunaenda. Mimi ofisini kule sijamwacha mtu.
Jeshini tunaenda.
Tunaenda jeshini.
Jeshini. Yesu.
Sasa jeshini mimi unanipeleka kufanya nini jeshini?
Mganga jeshini.
Kwa jeshini tunaenda kumtoa nani mapepo?
Mgawani kwangu amebadilisha majini wanajeshi.
Wanajeshi.
Wako 10. Na wameshakula chakula changu.
Jamani wewe mdada huna huruma wewe.
Wewe mganga nakuamini.
Sasa mimi na kazi yangu ina na wanajeshi kweli?
Mganga nakuamini.
Ah, wewe mdada wewe.
Wewe tuende bwana.
Sasa sikia kwanza, sikia.
Mganga, umeshakula hela yangu ujue.
Mimi sikia sasa. Hii kazi mimi sio ya kwangu.
Nimekutumia 400,000 kwenye simu, umesema kazi ya watu unaiweza. Twende mganga.
Sasa sikia kwanza nikwambie, sikia kwanza nikwambie.
Wewe jasho. Mganga amekula chakula changu pale mganga.
Sikia kwanza nikwambie.
Amekula chakula changu sio kanifanya nini kuangie.
Subiri sasa nikwambie. Sasa mimi hii kazi sio ya kwangu, ni ya baba. Mimi nimelisishwa tu.
Kamuite babako.
Basi tumpigie simu, namba yake mimi sijaishika mpaka kilingeni.
Nitampigia huku huku. Ngoja. Mimi mwenyewe mtaalamu.
Sasa wewe mimi ungeniambia mapema mimi ningekula hata hiyo 400,000 yako hiyo. Kumbe wanajeshi.
Wewe babake chongo. Hey! Ulikuwa unaondokeje unamkabidhi huu ulisi wako mtoto wako ambaye hajui kufanya kazi? Namwambia kabisa wanajeshi wampandisha mapepo ofisini kwangu. Anisikii.
Unamaliza vocha.
Tena na nimempa wangu. Nisiangamleta nao uliko.
Mimi ungeniambia tu kama wanajeshi ungeniambia.
Wewe babako amesema tuende jikaze kiume. Amesema wewe ni mwanaume ndio maana alikukabidhi vikoba. Twende.
Mjeshi tena mimi jamani, na wanajeshi mimi naweza wapi mimi kutoa mapepo ya wanajeshi?
Hebu shika.
Naenda sawa, naenda sawa.
Tulia. Tulia.
Naenda mimi mwenyewe naenda jamani.
Oh my.
Yesu jamani mizimu.